Ambapo anamvalisha mchumba wake pete ya uchumba. Sasa tunajiuliza kwamba huu utamaduni pengine una mantiki yoyote?
Unajua, si utamaduni wa Kiafrika, lakini Mwafrika sasa hivi utamaduni wake hauzingatii kama ilivyokuwa hapo zamani. Yaani kama wanasema dunia imekuwa kijiji, pamoja na kwamba sasa hivi mitandao ndio imefanya iwe kijiji, lakini pia kumekuwa na mwingiliano mkubwa kibiashara, kitamaduni kwa miaka mingi. Huu ni utamaduni wa watu weupe, wazungu, hasa tumeuchukua sisi, kama na wao vile vile wanavyochukua lugha yetu, wanataka kujifunza Kiswahili, tunabadilishana. Wanataka kujua, wengine wanatoka Sweden wanakuja kujifunza nani ngoma zetu, tumebadilishana. Lakini tunafanya jambo ambalo hatujui sababu yake. Hii kupiga goti ina maana, na kwa hapa Tanzania kwa mila zetu, kama alivyokuwa anazungumza kwamba kwa Wasukuma ni lazima mwanamke ndio upige goti, ni kweli, lakini si mtu anapokuuliza kama utakubali kuolewa na mimi akapiga goti, ametumia utamaduni ambao si wa Kisukuma, si wa Kitanzania, si wa Kiafrika. Sasa lile lina maana. Miaka mingi sana iliyopita, katika karne ya 7 huku Ulaya, kulikuwa na mfalme mmoja alikuwa anaitwa Charlemagne. Huyu baba alikuwa anaitwa Charlemagne ama Charles the Great ama Father of Europe. Huyu mfalme alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 742 na alianza kutawala mwaka 768. Sasa kipindi kile kulikuwa na vita sana. Yeye aliweza kutawala Ufaransa, akaweza kutawala Netherlands, Uholanzi, Ubelgiji, Luxembourg, Ujerumani na mpaka Roma. Kwa alikuwa na empire kubwa sana. Sasa anapiga anashinda, anapigwa vile vile, anakuwa anashinda ama anashindwa. Kwa hiyo alitaka kuwa na jeshi lake analoliamini sana, wale wa karibu yake kabisa, wakawa wanaitwa knights. Knighthood. Knighthood ilikuwa ni wale watu ambao ni mashujaa. Yaani kijana kama ni shujaa sana na una umahiri mkubwa sana wa kupanda farasi, basi unaweza wewe ukapewa hicho cheo cha kuwa knight. Lakini ilikuwa pia ni kutokana na umezaliwa kwenye familia gani. Sasa kipindi hicho cha Charlemagne ilikuwa hata watu waliozaliwa kwenye familia za kimaskini kama wana ushujaa huo na umahiri huo, alikuwa anawachukua. Kwa hiyo ili uweke ahadi ya utiifu kwa mfalme na kwamba unaweza ukamlinda kwa uhai wako, unapiga goti. Ukipiga goti anakuwekea upanga kwenye bega na kunakuwa na sherehe kubwa sana. Umekuwa ni knight, yani wewe umekuwa kwenye jeshi lake, yani wewe ndio unamzunguka mfalme. Ilikuwa ni sifa kubwa sana. Lakini ukifanya vizuri basi kwenye vita unapewa ardhi. Kwa hiyo hata watu maskini walikuwa wanajitahidi kufundisha vijana wao ili waweze kupata ile ardhi. Kwa hiyo ile kupiga goti ilikuwa ni knighthood. Wewe umepata cheo kikubwa sana, umepata sifa kubwa sana, umetunukiwa sana. Sasa baadaye ikaja sasa kwamba napomchukua mwanamke huyu ambaye ni mpenzi wangu na nataka kufanya naye maisha, mimi na yeye maisha yetu yote, mimi nakuwa nimetoka kwenye ukapera naenda kwenye tutaita nini, grupu la bachelor limekufa sasa, nakwenda kwenye ndoa, lakini mtu ambaye naaminika.
Kwenye ndoa.
Kwa hiyo pale ninapanda daraja, kwa sababu kuna mambo mengine, mabaraza mengine, vijana ambao hawajaoa walikuwa hawatakiwi waende. Mimi nilisikia juzi juzi hapa hata Mheshimiwa Rais alikuwa anawaambia Dodoma kule, asema jamani, tuna DC hajaoa, sijui tuna mkurugenzi hajaoa, oeni bwana, unaona eh? Ndio ilikuwa hivyo, kwa sababu unapooa unakuwa kwamba umepanda daraja. Sasa ikaja kwamba unapooa mwanamke, Huyu mwanamke unamchukua kwamba ni mwenza wangu, lakini ataenda kuwa mama wa watoto. Kwa hiyo unapiga goti la mguu wa kushoto, si kila goti tu, sio kila mguu, ni mguu wa kushoto.
Mguu wa kushoto.
Alafu uso wako, mwanamke kasimama, ukipiga goti vile, goti moja na lingine mguu umeukita vizuri, uso wako unatazama kizazi cha mwanamke. Sasa kama unatazama kizazi cha mwanamke, ni kwamba hapa pana baraka, hapa ndio penye uhai wa kuweza kupata watoto. Kwa yule mwanamke unamwambia, wewe nataka uwe wangu kwa maisha yangu yote, niishi na wewe uweze kuzaa, tujenge familia na kutoa kwenye daraja la usichana na kuingize kwenye daraja la umama, tujenge familia, lakini nakuahidi kwamba ninaweza kukutunza, na kuahidi kwamba nitakuwa mwaminifu, na nakuahidi kwamba mimi sasa hivi mambo tena ya kapera kapera hapo yametoka.
Yametoka. Tuishie hapo kidogo, tuelekee kwenye jicho la pili mtazamaji, alafu tutaendelea na Mama Terry.
Waswahili wanasema kila zama na kitabu chake. Enzi hizo mambo yalikuwaje wakati mwanaume akitaka kuchumbia?
Enzi zetu kwanza hata hiyo pete yenyewe ilikuwa hakuna, licha swala la kupiga goti. Enzi zetu ilikuwa wazee ndio wana arrange wao, wanakutana wao, mnapangiwa swala la posa, swala la mahari, mnaoana. Kuna wengine mpaka mnakutana siku ile ya ndoa yenyewe, kabla hapa hamjaonana. Ilikuwa hamna swala la kuvalishana pete. Sana sana baadaye unavalishana pete labda mbele za watu wengine, sio mko wawili kupiga goti, unajua I want to marry you, hapana. Will you marry me? Hamna kitu cha namna hiyo. Ni utamaduni, muda unakwenda, siku zinakwenda, kunakuwa na mabadiliko pia. Sababu hata huo mtindo wa uchumba wenyewe pia umebadilika. Watu wanakutana ofisini, kwenye disco, barabarani, kwenye daladala, tayari nakupenda, unanipenda. Ni wazazi mnatoa taarifa tu.
Tukienda kanisani basi kunakuwa na mchungaji anatangaza leo kuna uchumba. Basi anavyotangaza kwamba leo kuna uchumba, basi tunakuwa wamama wanapiga vigelegele, wanaandaa zawadi za binti, na upande wa mwanaume kunaandaliwa na zawadi vile vile. Sana sana inakuwa zawadi, unaandaa kitenge au kanga, unaona. Alafu baada ya hapo ukitangazwa uchumba ndo wanatoka sasa. Anaulizwa yule binti, anakuwa amefunikwa nguo, akishafunikwa ile kanga usoni, anamwambia haya, hebu funua kama ndio yeye. Anamfunua, anamwambia, anasema ndio yeye. Haya bwana, sasa umeandaa nini? Unampa nini? Akishamwambia unampa nini, anamwambia ni pete. Basi anachukua ile pete anamuonyesha mchungaji. Mchungaji anaanza kuionyesha sasa kwa washirika kwamba waone ile pete ni pete halisi, sio ya mchezo. Hii ya kupiga magoti mwanaume nimeyaona sasa hivi, lakini ni mazuri pia kwa sababu mwanaume anakuwa yeye ndo amemtaka yule binti. Sasa anapomvalisha pete akapiga magoti msichana na mvulana akapiga magoti, hamna ubaya, kama kwamba wanaheshimiana. Ni heshima moja ambayo ilikuwa inakuwa ni nzuri.